Ombe yetu ya malambo. Mano mango tata melemba bobe hambi ali mbele ya bobe bosu. Tana bali a emo ombe. Ali muhuna kuolo bonchili ala ya ayo milomo. Numbaka makambo motenda tamale make. Mali mobobe omo. Ali muilela matelecho otwa mwikolo. Ubo umwene utahule ila yutaka mwa eke. Numbaka ng'ando ino ili yana yabula. Ewetale na emo ina bachi lesa bato ba. Ndawo na mateletu isena mwikolo. Ummateletu. Twapate Yesu. Ubale anake ni yolo isi. Yetane na mulejina la Yesu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo nitatanguliza kwanza na ushuhuda.
I will start first by testifying, a short testimony.
Ninamtukuza Mungu kwa mambo ambayo aliyonitendea jana.
I thank God for what He did for me yesterday.
Wakati tulipotoka kazini,
When I was returning from work,
nikapenda niwahi twende kwenye mazishi.
and I was in a hurry to go to the burial ceremony that we had yesterday.
Kwa hiyo kwenye gari tulikuwa watu watatu.
And there were three of us on the vehicle we were in.
Basi tukazunguka na barabara ya 31.
And we went with 61st Avenue.
Tulipokuwa kwa kuteremka,
And as we were driving,
tukafika sehemu moja ambapo pana ubao ambao unaandikwa stop, hapakukuwa mataa kama haya ya kawaida ya barabara.
we reached an intersection that had the stop instead of lights.
Sasa upande wa mkono wa kulia gari zilikuwa zimesimama.
And towards our right, there was a car that had stopped.
Basi sisi ni kama vile tulikuwa tunaruhusiwa kwa kupita moja kwa moja.
And so we were in the right to go right away.
Sasa kumbe zile gari ambazo zilikuwa zinasimama, nyuma ya zile gari kulitokezea gari kule ambayo sisi hatukuiona.
However, behind the car that was in front, they came behind it another car that we couldn't see or we didn't see.
Sisi kwa kuvuka,
And as we were crossing,
na ile gari nayo inakuja kwa kasi,
the other car that overlapped it, the car was coming very fast.
basi ikafanya ajali pale.
And it collided with us.
Ilikuwa ni saa 6 ya mchana.
It was around 12 in the afternoon.
Ila namshukuru Mwenyezi Mungu,
However, thank God,
tulitoka tuko wazima sote.
we all got out of the vehicle, we were safe, and nobody was injured.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Yaani muda huo moja kwa moja wapolisi wakafika
And within a short amount of time, the police officers were able to arrive.
na wale wengine wale
And first responders also came.
wakaanza kutuuliza kwamba kuna mtu ambaye ameumia ili kwamba tuwapeleke kwenye hospitali.
And they asked us the normal questions. Is anybody injured that needs to be transported to the hospital?
Nikasema ngambo yangu mimi sijaumia,
And I said, on my end, I'm not hurt.
muulize hao wengine wenzangu.
Maybe ask my fellow passengers.
Wenzangu nao wakasema hatujaumia.
And they also said, no, we are not hurt at all.
Kwa hiyo wakashukuru, wakasema mambo ni fresh. Walisema hivyo kwa Kiingereza, mambo ni fresh.
And they said, all right, then everything is all right.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo nina kila jambo la kumtukuza Mwenyezi Mungu
And so I have every right to praise God
kwa hiyo ajali ambayo ilinipitia jana.
for the accidents that happened yesterday.
Nilipata funzo
I learned a lesson
au somo
or a sermon
ambalo tutakaokuwa nalo leo.
that I want to teach the congregation today.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Litakuwa kwa kila mtu,
It will be for every single person.
na najua ni ujumbe mzito,
And I know it's a heavy sermon,
na kila mtu
and every single person
hatabarikiwa.
will be blessed by it.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo
Therefore,
kabla sijafanya ajali au hakujafanya ajali,
but before us getting into that accident,
niliingia ndani
I got into my car after I just left work,
wakati wa kutoka kazini, nikapiga magoti,
and I went on my knees.
nikaomba Mungu,
I prayed to God,
nikamshukuru kwa jinsi alivyotutembeza kutoka kazini na kufika mahali hapa pa nyumbani, na nimeona familia yote ni wazima.
and I thank God for bringing me from work and having me be able to reach home and finding my family is fine and in good health.
Na hivi sasa ninataka elekea msibani.
And now I'm about to head to the burial service that we had yesterday.
Naomba Mungu unitangulie.
And I asked God to guide me and to go ahead of me.
Tunatembelea katika vyombo vya moto,
We are driving vehicles that are operated with an engine.
na kwa kweli nilivyoomba hivyo na ile aksida ambayo iliyotupata,
And after I prayed that, though the accident happened,
na nikaona kuumia mtu hata mmoja,
and I saw that nobody was injured.
nikasema Bwana amesikia maombi.
And I said, God heard my prayer.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo tusome katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 na mstari wake wa 8, aliyekuwa tayari.
So let's read in Genesis chapter 3, verse 8.
Nasema hivi: Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hapa
Here,
somo letu ni siri ya muda wako binafsi na Mungu wako.
the sermon of today is the secret time that you have with God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tunaona kwamba Adamu,
We see that Adam,
Mungu alimtengenezea mazingira mazuri
God created him a good environment
pamoja na mkewe.
along with his wife.
Walikuwa hawana shida,
They didn't have any problem.
walikuwa wakiishi vizuri, kula na kunywa, hamna shida yoyote.
And they were living well, eating, drinking without any problem.
Hayo ni maisha ambayo Mungu alikuwa amewatengenezea, maisha ya umilele.
And that is the life that God had created for them, an everlasting paradise.
Sasa Adamu na Eva
However, Adam and Eve,
walikuwa wamejitengenezea
they had created for themselves
muda
a time
wa kuonana na Mungu.
to meet with God.
Ndio maana Mungu alikuwa akija kila jioni, yaani jua kupungua, Mungu alikuwa akija kuongea na Adamu katika shamba hilo, katika ile sehemu ambapo walikuwa wamepatana.
That is why we see God will meet them regularly in the cool of day, at the place or location that they were used to.
Ilikuwa ni kila siku jioni Mungu anawatembelea wakati jua linapungua.
It was every time in the cool of day when the sun is starting to go down, God will come and meet them.
Basi Adamu alipokosea
And when Adam fell
akajitambua
and noticed
kuwa amemkosea Mungu,
that he disobeyed God,
akatoka sehemu ile ambapo alikuwa amepana appointment na Mungu na kwenda sehemu nyingine kwenda kujificha.
he removed himself from the place where he was, and he went and hid from God.
Mungu akaja muda ule ule ambao alikuwa akija mara kwa mara jua kupungua kuja kuongea na Adamu.
And God came. At that time That he regularly came to meet with Adam and Eve.
Kufika mahali pale akamwona Adamu hayupo sehemu ile.
And when he got there, he saw that Adam was not there.
Akamuita Adamu.
He called Adam.
Adamu.
Adam.
Adamu akasikia sauti ya Mungu.
And Adam heard the voice of God.
Uko wapi?
Where are you?
Adamu akajibu, nilisikia sauti yako nikajificha.
And Adam answered, I heard your voice and I hid myself.
Tukiangalia kuondoka kwa Adamu sehemu ile na kwenda kujificha,
And when we see the reason why Adam removed himself from that environment and went and hid himself,
si kwamba alitenda dhambi.
it's not because he sinned.
Mungu tayari alikuwa ameshajua kwamba Adamu ametenda dhambi.
Because God had already knew that Adam sinned.
Maana asingalikuja sehemu ile ambao waga anakuja kukuta Adamu na Eva wanaongea.
Because if it wasn't for him to come at the location where he regularly met with them,
Lakini Adamu ile sehemu tu ya kutoka ile sehemu ambapo alikuwa akiongea na Mungu, kutoka ile sehemu na kwenda sehemu nyingine, hapo sasa ndipo ilipoleta matengano entre Mungu na Adamu.
and the first separation came when Adam removed himself from the location where God had him and went and hid himself at a different location.
Maana kama angejitakuwa hivyo na akabaki pale, na wakati Mungu atakapokuja nitamwambia Mungu, maana pale ndipo ilikuwa mapatano ya yeye na Mungu.
And because he removed himself from the area where God had put him in,
Na angemwambia Mungu, Mungu Baba, nimetenda dhambi, unisamehe.
he had told God, God, I have sinned, forgive me.
Na Mungu angekuwa na jambo ambalo angemwambia Adamu.
And if Adam had asked for forgiveness, God would have had something to tell Adam.
Lakini alivyotenda hivyo,
But because he removed himself,
Mungu akageuka akaenda zake.
God turned around and went the other way.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Twende tumuone mtu mwingine ambaye alichukua muda wake kipekee, appointment yake na Mungu, katika Mwanzo sura yake ya 32 na mstari wake wa 24.
Let's look at another example of a person that used to set a time where they can be with God in Genesis 32, verse 24.
Ndio.
Some Mwanzo 32 kwa 24. Yakobo akakaa peke yake, na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri. Tuendelee.
Tuendelee 25.
Naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake, akateuka uvungu wa paja la Yakobo. Sorry. Naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake, ukateguka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye.
Endelea 26.
Akasema, niache niende, maana kuna pambazuka. Akasema, sikuachi usiponibariki.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hapa tunamuona Yakobo.
Here we see Jacob.
Huyu Yakobo alikuwa ugenini muda wa miaka 20.
Jacob was in a foreign country for over 20 years.
Wakati alipotengana na jamaa lake, wakati mama yake alipomwambia kwamba kimbia, maana Esau, hizo baraka ambazo zilikuwa zinamhitaji Esau apewe, zikapewa Yakobo.
This was after he had stolen the birthright that his brother had, was for his brother, and he took it for himself.
And so his mother told him to go and hide because his brother is after him.
Basi mama yake akatambua, akapata habari ya kwamba Esau anatafuta kumwangamiza Yakobo.
And Jacob's mother told him to run because his brother wants to harm him.
Basi mama yake akamwambia, nakusihi nenda kwa ndugu yangu ukakimbilia huko, yaani kwa mjomba yake Labani.
And the mother told Jacob, go to one of my relatives and stay there.
Basi alivyoenda huko akaishi katika nyumba ya mjomba wake.
And as he stayed in the foreign country to his mother's relative place,
Sitaingililia ndani sana huko,
I won't go too deep into that,
bali sasa ninapokamata ni wakati wa safari yake ya kurudi, anataka enda kwa jamaa lake au kwenye wandugu zake, kurudi kutoka ujombani kwenda kwa wazazi wake.
but I want to talk a little bit about his journey returning back home.
Na walipokuwa njiani kwa kuelekea kwenda kwa ndugu yake,
And as he was returning back home,
basi alifika na sehemu akatenganisha, maana alikuwa na mifugo mingi, alikuwa na familia yake,
and he reached a certain place where he separated his wealth, he separated the things that he had.
na kule kuogopa ambapo alikuwa nako, kule kuogopa kwa kusema nitakapofika kule ndugu yangu ataniua, na kwa hiyo mimi siwezi nikaenda hivi hivi.
And because he was afraid that if he reached home or if he goes and meets his brother, his brother is going to kill him.
Ndipo akachukua wake zake akawavusha,
And so he took his wives and sent them a different way.
yeye akabaki mwenyewe.
He sent them ahead of him, and then he stayed behind.
Alichukua muda
He took some time
wa kuongea na Mungu.
to talk with God.
Alichukua appointment ya kuonana, ya kuongea na Mungu.
He made an appointment to continually talk to God.
Ndipo malaika akaja,
That is when the angel came,
wakapambana hapo hapo.
and that's when they started wrestling.
Basi walipokuwa wakishikana shikana,
And as they were wrestling,
yule malaika akamwambia Yakobo,
the angel told Jacob,
niache maana kumepambazuka.
let me go, for it's daybreak.
Naye akasema, tafadhali niache niondoke.
And he said, please let me go.
Lakini Yakobo alimwambia, mimi sitakuacha usiponibariki.
But Jacob answered him, I'm not letting you go until you have blessed me.
Basi yule mtu alipomwona kwamba wanashindana na Yakobo, hasimwachie, akamgusa panapo fuvu la mguu,
And when the angel saw that Jacob was not letting him go, he touched his hip.
akateuka.
And he was able to,
Ijapokuwa aliteuka,
even though he was a little bit, well, he twisted.
alishika tu akasema kwamba sitakuacha usiponibariki.
He still said, I won't let you go until you bless me.
Yule malaika akamuuliza,
And the angel asked him,
jina lako ni nani?
what is your name?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Akamuuliza, jina lako wewe ni nani?
He asked him, what is your name?
Yakobo akasema, mimi jina langu Yakobo.
And he said, my name is Jacob.
Malaika akamwambia,
Then the angel told him,
hautaitwa tena Yakobo,
you will no longer be known as Jacob,
maana hilo jina halifai.
because that name doesn't suit you.
Tangu leo
Starting today,
utaitwa Israeli.
you will be called Israel.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Alipata baraka Yakobo
And he was blessed that day
kwa kuwa alijitenga,
because he separated himself
akajikamatia appointment ya yeye mwenyewe kuonana na Mungu.
and he tied himself and he made an appointment to meet with God.
Utaitwa tena Yakobo, bali utaitwa Israeli.
Your name will no longer be Jacob. Your name will be Israel.
Na ule woga ambao alikuwa nao
And the fear that he had
kwa ajili ya ndugu yake
for his brother, it went away.
ukaisha, na akaenda salama.
And he went.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tuone mtu mwingine aliyechukua appointment. Twende kwenye kitabu cha Mathayo.
Let us see another example of a person that made or put a time for them to meet with God. It's going to be in the book of Matthew.
Najua Mathayo sura 14.
Matthew 14.
Ngoja kwanza niangalie Mathayo sura 14 na mstari wake wa 22, 23.
Matthew 14, 22, 23.
Sitawachosha, nilikuwa na mengi ya kuongea.
I will not tire you guys out.
Sitawachosha.
I have so many things.
Maana niko naenda na muda, naona tunaoingia nao huenda sio mzuri.
I'm going with the time.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nilikuwa niko na mengi lakini narukaruka, lakini kila mtu lazima abarikiwe kwa leo.
I had a lot, but I'm jumping because I want everybody to bless.
Hamjakuwa hamjapapata?
Tushapata
Oh, tayari soma.
Mathayo 14 kwa 23.
Yeah.
Tunasoma, naye alipokwisha kuwaaga makutano, alipanda mlimani faragani kwenda kuomba.
Yeah. Yeah.
Na kulipokuwa jioni, alikuwako huko peke yake.
Yeah.
Tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Huyu ni Yesu.
This is Jesus.
Yesu alikuwa na wanafunzi 12.
Jesus had 12 disciples, and he will go with them everywhere he goes.
Alikuwa akitembea nao. Sasa alipotaka kusafiri kwenda ng'ambo,
But when he was about to travel, to go to another location,
akawaambia wanafunzi wake, tangulieni.
he told his disciple, go ahead of me.
Yeye mwenyewe akapanda mlimani,
And he went to the mountain.
akaenda kusali akiwa peke yake,
And he went to pray by himself, asking for strength from God.
akiomba nguvu kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Basi akatoka huko
And after he had returned from there, he came with a lot of strength.
na nguvu nyingi, akienda juu ya bahari.
He went and walked on water.
Ilikuwa ni zamu ya nne.
It was about the fourth miracle.
Maana wakati huu Warumi walikuwa wakipanga siku zamu mara nne.
So go ahead.
Sijui.
Go ahead.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nasema hivi, wakati Yesu alipokuja, alipoteremka kwa kwenda kuonana kwa kuwafuata wanafunzi wake,
As Jesus was coming down to go meet with his disciples,
ule muda ulikuwa ni muda wa zamu ya nne.
that was about the fourth time,
Maana ndiyo ilikuwa sheria ya Warumi, walikuwa wakigawa siku nzima mara nne.
because at that time they were separating the time frame in four folds.
Na hiyo zamu ya nne ndio kuanza saa 9 mpaka kwenye saa 12.
And the second or the fourth fold is from 3 to 6.
Ndio muda Yesu alipoonekana na wanafunzi wake.
And that is the time the disciple and Jesus were seen.
Yesu mwenyewe alijitenga.
As Jesus himself separated himself.
Ujumbe huo unasemaje?
And what are we being told here?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ujumbe huo unasema kwamba chukua appointment wewe peke mwenyewe, unajua matatizo yako.
The lesson we can learn from here is that you need to take time for yourself.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Chukua appointment yako wewe na Mungu wako.
Take time yourself to meet with God on your own time.
Maana unapojitenga peke yako
Because when you isolate yourself
kwa ajili ya matatizo yako mwenyewe unayoyajua,
for your own prayer request,
itakusaidia, itakupa nguvu.
it will help you. It will give you strength.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tunaona hata nyinyi mnajua, watu wanaotumika kazi wanajua ya kwamba huu muda ambao nikichelewa hapa, nikichelewa kwenye huu muda kwa kwenda
When we miss the certain time or the certain schedule that we are scheduled to be at work,
Ukienda nyuma,
when you get to work late,
kuna kampani zingine zinakwambia rudia, umeshawahi.
there are other companies that will tell you you're already late, go back home.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo ujumbe
And so the lesson here
unakuambia hivi: chukua appointment yako na Mungu wako.
is this. Make an appointment with your God.
Panga appointment yako ya kuonana na Mungu.
Make an appointment for yourself to meet with God.
Maana usipokamata appointment yako na Mungu wako,
Because when you make an appointment for yourself with your God,
utakuwa mtu wa matatizo matatizo.
you will always have problems upon problems upon problems.
Utakuwa mtu wa kulialia.
You will continue crying
Kwa kuwa hauchukue
because you don't take time.
muda wa kuongea na Mungu.
You don't take time to talk with God.
Hauchukue muda wa kujitenga kuomba Mungu.
You don't take time to pray and be with God.
Na ukishakuwa na muda huo ambao unajipangia,
And when you have that time where you set apart to be with God,
kama unakamata ni muda wa saa 2 ya usiku,
if you have said, for example, it's 8 p.m.,
usipenye huo muda, maana huo muda ambao mmepatana, yaani hapo unapatana na Mungu.
don't miss that time, because that is that time that you have made an appointment with God.
Yaani unamwambia Mungu, mimi saa 2 ndio appointment yangu na wewe.
You basically telling God, around 8 p.m., that's going to be my appointment with you.
Na hapo hivyo hata Mungu alikuwa na kazi huko, ataiacha kwanza mpaka nende nimuone mtumishi wangu. Appointment yake na mimi ni saa 2.
And because you have set that certain time to meet with God, even God himself will come and be with you at that time that you set.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Adamu alipoteza,
Adam lost it
maana saa zile zile
because that time
ambao walikuwa wakipatana na Mungu juu ya maongezi,
that they had agreed to meet with God,
yeye akakutaniwa na kimbia.
he had fled.
Mungu akaja pale pale
And God came to that location and he found that Adam was not there.
akakuta Adamu hayupo, ndipo akaanza kumuita Adamu, Adamu, uko wapi?
And he started calling Adam, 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 where are you?
Anaenda kumtafutia pale pale ambapo alikuwa anapatana naye appointment.
He was looking for Adam where he made an appointment with Adam to meet with him.
Sasa wewe jiandae, upatane na Mungu, panga na Mungu appointment,
And so it's for you to agree with God. Set a time, set an appointment with God,
ili kwamba matatizo yako Mungu ayatatue.
so that way you can pray for your problems and God will be able to solve your problem.
Maana unapopanga appointment na Mungu anajua, hata alikuwa na shughuli nyingine ataiacha.
Because when you make an appointment and God knows it, even if he had other work, he will leave it.
Hata nende nimtembelee mtumishi wangu, hata nimtembelee mtumishi wangu, hata nisikie matatizo yake.
And he's going to come and meet you. Let me come and meet my servant. Let me answer my servant's prayers.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na ndio maana niliona kwamba nikaona mkono wa Bwana, maana nilichukua muda nikapiga magoti, na kweli nilivyoenda amenilinda.
And that is why I said I saw God's hand. Because I took time that you were leading. And when I went, he guided me.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na hakuna aliyenusurika hata mmoja. Na hivyo tukiwa tunachukua appointment,
So whenever we take time,
tukiwa tunachukua huu muda kwa kila mtu, sio ya jumla, maana kuna maombi ya watu wote
when we take this time, it's not just one person, it's not just all of us, it's each individual. Because there's time where we can meet together like this, but there's also time where you need to meet by yourself, you and your God.
na kuna maombi ya mtu binafsi, wewe peke na Mungu wako. Usipokamata hiyo appointment,
Because when you don't get that time,
watu wengine wanazoea, mtaniombea Mungu huko, mimi niko na matatizo.
a lot of people have gotten used to it. You guys will tell me about God. I have this problem.
Hapana, wewe kamata appointment yako binafsi.
Don't do that. You set your time with God.
Unajua hivi, mimi ninatoka kazini, na huu muda ambao mimi natoka kazini, lazima muda ambao ninaopatana na Mungu
You know I'm leaving work right now. And around this time that I leave work, it has to meet with the time that I'm going to meet with God.
ni kwangu, nende nipige magoti, nimwite Mungu wangu.
It is for me to go on my knees and call my God.
Na Mungu ameshajua huu muda ambao umemwambia ni wewe ndio unapanga, sio yeye anakupangia.
And God knows that I have agreed at this certain time I'm going to be meeting with him. It's a time that I've agreed to meet with God.
Wewe ndio unamtanguliza Mungu.
And it is you that's telling God, around this certain time I'll be meeting with you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na ukifanya hivyo, tukifanya hivyo, hakika matatizo yataisha.
And when you do that, when we do that, our problems will be solved.
Hakika tutakuwa watu ambao
And we won't be people that are sorrow or filled with sadness.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na Mungu abariki. Amen.
And God bless His word.